Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, na karibu tena kwenye kipindi cha leo. Leo nataka nizungumze namna gani mtu unaweza ukaondoa lawama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya tuangalie, je, vitu gani vinasababisha lawama? Kulingana na asili ya binadamu, kila binadamu ana asili ya kujipenda. Kila binadamu ana asili ya kuona kwamba mimi nastahili zaidi. Kila binadamu ana namna ya kujitetea, kujilinda kulingana na jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa once inapokuwa inatokea jambo fulani halijaenda sawa, labda anahisi au binadamu tunakuwa tuna ile hali ya kuhisi kwamba sijafanyiwa fair, hii haiko sawa kabisa, au mbona wanafanya hivi, huyu mbona, huyu mbona. Tunakuwa tuna namna ya kulaumu laumu, lawama zinakuwa nyingi. Ni asili ya mwanadamu yoyote, lakini ni asili ya anguko la dhambi. Ni asili ya nini? Asili ya anguko, kunung'unika, manung'uniko, lawama nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa namna gani mtu unaweza ukaondoa lawama ndani yako? Namna pekee au namna ambazo zinaweza zikakusaidia kuondoa lawama, namna ya kwanza ni pale ambapo utajijua wewe ni nani. Who am I? Mimi ni nani? Kwa nini naishi kwenye hii dunia eh? Nani yuko responsible? Nani anawajibika kwa ajili ya maisha yangu? Kwa jibu linakuja kwamba wewe ndio uko responsible na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Either ulaumu au usilaumu, hali inaweza ikaendelea kuwa hivyo hivyo au hali inaweza ikawa ndivyo sivyo. Lakini bado wewe inabidi uweze kusimama na kuweza kutoa solution, kuweza kutoa majibu juu ya zile lawama zako ambazo unakuwa unatupia kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namna nzuri au habari njema ni kwamba yupo Mungu ambaye wewe anakujua zaidi. Yupo Mungu ambaye anajua kusudi lako la wewe kuwepo kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijua kwamba yuko Mungu ambaye yeye ndiye alikuweka kwenye hii dunia na yeye ndiye aliyekupa sababu ya kuishi kwenye hii dunia, na wewe ukimrejea yeye ambaye ni muumba, ambaye ni Mungu wetu, taarifa zako zote, taarifa zetu zote ambako zinapatikana kwa huyu Mungu, ndipo sasa utaanza kuelewa sasa hii dunia inaenda kwa namna gani na kwa nini watu wengi wanafanya vitu ambavyo ndivyo sivyo. Kwa nini watu wanafanya moja, kwa nini watu wanafanya mbili? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lawama ndani ya kinywa chako itafanyaje? Itapungua taratibu taratibu na mwisho wa siku itaondoka. Kwa sababu once mtu anapokuwa anakosea, labda unaona kabisa hiki si sawa, ndani yako utarudi na kuanza kumuonea huruma yule mtu na kuanza kumuombea toba yule mtu, kwamba Mungu naomba msaidie huyu mtu kwa sababu hajui analolifanya. Sasa wewe ndipo itaanza kuja amani ndani yako, ndipo itaanza kuja hekima ndani yako ya kuweza kujua unatatua vipi baadhi ya mambo na kila kitu kikaenda sawa na lawama ikaondoka ndani ya kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa taarifa njema, habari za Mungu ndizo zitakazo kukusaidia wewe kuweza kukutoa hapo ulipo na kuweza kuwa mtu ambaye una focus na vitu vyako na mtu ambaye unajua ninawajibika kwenye maisha yangu na Mungu ndiye anayeniwezesha katika kufanya kila jambo. Hao watu wengine hawatakutisha. Utaona hawa ni maajenti, hawaelewi wanachokifanya, lakini utawaonea huruma ndani na kuweza kuwaombea kwa Mungu ili aweze kuwakumbuka watu na ili na wao waweze kuenjoy ukuu wa Mungu ndani yao ili tuweze kuwa na jamii ambayo iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed.